Turudi kwenye ustawi wa mpira kama bodi ya ligi. Unaona kuna kitu gani katika uongozi wako kwa miaka 10 bado hakijafanyika sawa sawa ambacho bado kinatakiwa kuendelezwa na bodi ya ligi?
Ya ambacho bado nakiona kinahitaji kufanyika ni secretariat za vilabu. Yaani secretariat za vilabu bado zinatakiwa zi employ watu competent, watu wenye uwezo wa kufanya hizo kazi. Unaona, eh? Na hili likiwezekana, kwa sababu tuliwahi kutembelea baadhi ya vilabu na nia yetu ilikuwa tutembelee vilabu vyote vinavyocheza ligi. Bahati mbaya tulishakwenda Mbeya na tukawa tumekwenda na Ihefu ilikuwa, halafu tukaenda Lindi. By the time tunafika Lindi ndio kukawa na break ile ya COVID na serikali ikatangaza ile nani hii. Kwa hiyo tukageuza pale. Lakini picha tulioipata tumeona vilabu vya mashirika kama uko prison au halmashauri, yani viko well organized in terms ya secretariat. Unakwenda unamkuta katibu kweli pale, unamkuta bwana fedha ambaye ana ujuzi, unakuta yani wako organized. Tatizo ni klabu zetu za mitaani. Yeah. Na mpaka sasa hivi sijatembelea personally kwa Yanga Simba, lakini tulishapata report kutoka kwa auditor ambaye amepita huko. Kusema kweli vitabu haviwe kept vizuri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa virekebishwe kwenye upande wa uendeshaji. Uendeshaji tumepitwa sana na wenzetu. Katika terms ya secretariat tumepitwa sana. Kwa hiyo hiki ndio ningependa sana nikione. Kama sivyo vitu vingine kabisa tuna, lakini pia vilabu visivyojiweza vijitahidi sana kutafuta udhamini, yani wabuni kutafuta udhamini. Na hii ni kutakiwa uemploy mtu ambaye ni fani yake. Kuna vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu, ni wataalamu wa mambo ya marketing na nini. Yaani ukiwa employ hao, ukiwaambia wafanye kazi, wanaweza akakufanyia kazi, utashangaa hata kule ulikoamini kwamba mimi sina nani hii, siwezi nikapata udhamini, ukaona anakuletea udhamini. Kwa sababu sio lazima at one go upate udhamini wa sijui bilioni 2, bilioni 3, sijui nini. Hapana. Unatakiwa uanze taratibu. Umepata milioni 30, umepata milioni 100, umepata 200, utasogea hivyo hivyo taratibu. Utakavyo muimpress yule ndivyo ambavyo ata nani hii. Na timu nyingine huwezi kushindana nazo, Yanga, Simba, hizi zinakimbiliwa na wadhamini. Yeah, zinakimbiliwa kwa sababu utaona uuzaji wao wa jezi tu ni hatari. Sasa ujezi mtu anaingiza billions. Sasa hiyo sio timu ambayo itaachwa kukimbiliwa, itakimbiliwa tu. Kwa hiyo
Structure ya, yani sura ya uongozi wa bodi ya ligi unauonaje? Ni unakidhi maamuzi ya uongozi wa mpira au bado kuna maeneo ambayo yanatakiwa kuendelea kufanyiwa kazi?
kwa uhakika sasa hivi structure yetu ni nzuri. Yeah. Kwa sababu utaona pale tunaye mwenyekiti yupo pale, CEO yupo, na CEO ana secretariat yake, ana personal assistants wake, ana mtu wa HR, ana mtu wa marketing, yani wako in place. Kwa hiyo structure yetu sisi iko imekaa vizuri, na ndio maana nadhani unaona kwamba bodi inaenda vizuri. Sidhani kama una any complaint kwa utendaji wa bodi. Mahesabu yetu yanakaa vizuri. Tunapata hati safi kila mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kabisa. Wala hujasikia siku moja sijui watu wa bodi wamekosa mishahara na nini. No, tunajitahidi welfare ya wachezaji, ya wafanyakazi pia iwe ni nzuri.
Kwa hiyo ungepata bahati ya kufanya hapa, nadhani ungefurahia maisha yako.
Inaonekana mmepata nafasi kubwa ya kuwaajiri vijana, na eneo ambalo pia linavutia ni eneo la habari ambalo linahudumiwa na mtu kama Karim Boimanda. Performance yake kama kijana unaionaje, na in future mnaonaje?
Nyie ndio ukitolea mfano wa Boimanda, nyie ndio mniambie Boimanda ana perform namna gani, kwa sababu sijapokea complaints zozote juu ya Boimanda, na fortunately huwa napokea sifa zake nzuri, na sidhani kama hilo wewe utanikatalia. Boimanda amekuwa anafanya kazi nzuri za bodi na ni kijana ambaye of course wote nawategemea, lakini na yeye katika department yake ninamtegemea vizuri. Sasa na uzuri wa vijana ni kwamba wako eager to learn, yani wakati wote wanataka kusoma, unaona eh? Sasa ninao hao, unaona, ninao hao ni vijana, na utaangalia utaona IQ zao ni first class, ni watu wanamsaidia sana CEO. Kwa hiyo pale unaponipa sifa mimi, msifie CEO. Na CEO naye atasifia vijana wake. Kwa hiyo hiki ndio kitu kilichotusaidia kuidentify the best staff wa kuweza kufanya kazi board.
Uko katika miezi ya mwisho ya kuhudumu kama mwenyekiti wa bodi kwa kipindi hiki ambacho tayari Coastal Union imeshapata mwenyekiti wake, labda unadhani una deni kwa bodi?
Deni sina. Lakini na unapokuja kunikumbusha kwamba uko kwenye miezi yako ya mwisho, mimi ni mtu machozi yangu yako karibu, unanifanya nidhie, kwa sababu sio kwamba napenda ule uwenyekiti wa bodi, lakini napenda the kind of people ambao nafanya nao kazi. Ni watu wenye ubora mzuri sana wakiongozwa na CEO wangu. Sasa ninasema maisha yangu yatakuwaje bila kuonana hawa watu kila siku tuendelee. Kwa sababu kwa maisha yangu yote ya miaka zaidi ya 7 sijawahi kukurufishana na watu wangu na kazi zinakwenda vizuri, na sijawahi kulaumiwa nikaambiwa bana, we bwana mwenyekiti gani bana, huyu sio wako, sijui hivi na nini. Hiyo sijawahi. Isipokuwa weakness ya CEO wangu ni katika kupokea simu. Lakini lazima umuelewe kwamba yeye kama CEO, na tuna clubs chungu mzima, tuna watu chungu mzima wa michezo, wanampigia simu mara ngapi katika siku? Yeah? It reaches a point kwamba sasa bwana, hebu nipumzike na hii simu, hata iangalia tu huyu naeka huyu, ataka interview tu huyu basi. Lakini hayo yote msiyaweke kama ni inda. Ni vitu ambavyo kusema kweli binadamu saa nyingine anafikia mahali anachoka, anataka kupumzika tu. Kwa hiyo ataweka simu kule, alafu basi aweze kuwa na muda na familia yake. Kwa hiyo ukiniambia naondoka nafurahi kwamba kuna mtu nampisha naye aje aendeleze pale yale mazuri ambayo tumeyafanya. Unaona, nitasikitika tu kwamba kila kitu kizuri kilichofanyika halafu kinachanguka. Hiyo ndio itanisikitisha. Na itanisikitisha kwa sababu sitakuwa na uwezo wa kurudi tena niweke sawa, hapana. Isipokuwa ni kwamba nitakachojitahidi nitakuwa karibu tu na huyo ambaye itapewa nafasi hii, na kuhakikisha kwamba namsaidia kwa kadri niwezavyo. Na ye mwenyewe akiwa msikivu itakuwa vizuri, na ye mwenyewe akiwa ni mtu wa kutaka ushauri itakuwa vizuri, kwa sababu huwezi ukamforce mtu. Kitu unatoa hapa, naona mmefanya hiki, kwa nini usifanye hiki bwana? Au anakuja MNGUTO, mlikuwa hivi, kamati yenu iko hivi, sasa tumejaribu kuweka hivi namna hii. Sasa oh, that's very good. Umeimprove kitu hapo. Kwa hiyo kila anayeingia ana jukumu la kufanya
Wakati huu unaondoka, ni lipi ambalo kwako lilikuwa la furaha kwamba ukiondoka kwenye bodi hiki kitu tulikifanya, maamuzi yake ninajivunia na kinanipa raha sana?
kwa kufanya maamuzi au chochote kilichotokea.
Maamuzi au hata kama tukio chochote ambacho umefanya.
Kwanza ninachofurahi ni ligi yetu kuwa recognized. Hicho ndio kitu nafurahi kubwa. Kwa sababu ni kama naacha alama. Ingawaje I'm not there kwa day to day activities, lakini hawa watu niliowaamini wa kufanya hilo wamefanya kazi yao vizuri na mpaka tunafika hapo tulipo. Kwa hiyo hiki kitu kinanifurahisha sana. Lakini kitu kingine cha kufurahi ni kwamba teams ambazo sisi tunazisimamia zimefanya vizuri sana sana sana, kiasi cha kwamba unajua zamani ukishapangiwa tu ambiwa utacheza na Mehala ya Kubra, unajiuliza sasa itakuwaje, si nimeshatolewa mimi? Lakini siku hizi timu hazitaki tucheze, mtu akipangiwa tu atacheza na Simba anajiuliza, atapangwa atacheza na Yanga, atasema du, ndio naishia hapa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kufurahisha sana kwa sababu tumeondoa ule ufalme wa Waarabu wa kuogopewa. Ingawaje hatujaumaliza sana, lakini ikiwa unaweza ukaenda ukamfunga Mwarabu kwao, hiyo ni hatua kubwa tumeifanya. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinanifurahisha kwa kweli. Sana sana nitapenda kuona kwamba haya ninayoyaacha yanaendelezwa.